Mashindano ya Mauritius ya Afrika walitua hapa nchini salama salmini na kulakiwa kwa mbwembwe, shangwe na mahanja. Na Kenya ilimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya riadha ya bara la Afrika. Kenya ilikusanya jumla ya medali 23 na sasa tunaungana naye kunradhi mwanahabari mwenzangu Linda Rotuno Konyike atufungulie jamvi la Zilizala viwanjani hii leo, manake alielekea katika uwanja wa ndege wa JKIA kukaribisha timu hii iliyokuwa inatua nchini hii leo. Rotuno.
Shangwe na nderemo ziliwalaki wanariadha kutoka humu nchini mapema hii leo walipowasili kutoka Mauritius ambapo walishiriki katika mashindano ya bara Afrika. Wanariadha wa Kenya waliweza kufanya vyema na kupata matokeo yaliyowawezesha kupata nafasi ya kwanza na jumla ya medali 23 huku jumla ya medali 10 ikiwa aina ya dhahabu. Afrika Kusini nao waliweza kupata nafasi ya pili na jumla ya medali 36 huku wakiwa na upungufu katika medali ya dhahabu. Tumepata kuzungumza na wanariadha tofauti na walikuwa na haya ya kusema.
When I was leaving the country, I went there with one goal, to get that title, because I'm the African record holder, but I did not have that title. So I wanted to complete that circle and just get that title and then move on to the next, the World Championships and the Commonwealth Games. So the next target you're setting is the medal in the World Championships, because there's no African who has ever medaled the World Championships. So that's what we're going for next. So I'm glad that now we have a team, a 4x1 relay team, and I just love the way the energy was and how positive they were going into that championship. And I knew we are going to win the 4x1 relay, because I came when we were leaving here, I knew I was going for the 4x1 and the 100 meters. The 200 meters, not much, but I'm glad that now we have sprinters.
It was the youngest team. To me, being in that team, that was the youngest team I've ever interacted with. With the youngest athlete being a Form 2 student. So that shows the talent we have in Kenya. And I really appreciate that. And then I'm happy to be part of that young team to have won the overall title for the Senior Athletics Championship in Africa.
Actually, I promised the AK president that I'm going for a medal, and I have delivered it, and I'm happy for it. And I learned more. I learned more, and I'm hoping the next time I'll come back with the gold.
Tulienda Mauritius nikachukua silver. Saa niliona race ilikuwa poa, hakukuwa na any challenge yenye ilikuwa kwa race.
Tukizungumzia competition, upinzani ambao ulipata katika mashindano hayo ya 1500, unaweza sema nini kuhusu upinzani huo?
Upinzani huo haikuwa na shida sana, ni vile tu challenge ya huko ilikuwa mambo na mvua, hii maupepo, saa kumake time ilikuwa shida huko.
Matarajio yako ni yapi haswa tukiendelea kusonga mbele baada ya mashindano haya ya bara Afrika?
Matarajio yangu ni kufuata nyayo za Faith Kipyegon. Unajua Faith Kipyegon ako na good character. Sasa mimi nataka kuwa star hii Kenya ili niweze kuinua nchi yetu.
Ukiwa mmoja wa wale ambao wamepata medali, unasema ulikuwa unatarajia medali hii ukienda Mauritius au aje?
Kwa matarajio yangu sikuwa natarajia, hata vile nilikuwa huko sikuwa natarajia kuna medal yenye nitapata, but kwa nguvu na uwezo wa Mungu nikapata hiyo medali. Saa nikamshukuru Mungu, but unajua ilikuwa mara yangu ya kwanza kukata senior race. Saa namshukuru Mungu kwa juu nimepata silver. Nyakati za mbele ni World Under 20 na kuna ya Commonwealth, lakini hiyo ni ya senior, but nitajaribu tu, but yenye na focus sana ni ya World Under 20.
Kando na wanariadha mbalimbali ambao wameweza kuzungumza, tunapata kusikiza kutoka kwake kocha Mwaniki ambaye ameweza kuwapongeza haswa wanariadha wa mbio za masafa mafupi.
Kenya is coming up, especially in sprints. And during the last episode in Asaba, We were able to get the same 10 gold medals, and it is impressive for us to repeat the same and become giants in Africa. We need to prepare earlier. We need to bring in more athletes. For example, we had a small team, and countries like South Africa had a larger team. So we need to bring more athletes into representing the country. And this is how we cultivate that culture of having more competitors and competing for the country.
Ni kwa mara ya pili mtawalia ambapo wanariadha kutoka humu nchini wameweza kufanya vyema hata zaidi. Kwa sasa wanariadha wanatazamia mashindano.
Naam, kila laheri kwa taarifa hiyo kutoka kwa kipusa wetu Rutuno Kunyike, huku akiwalaki wanariadha waliowasili hapa nchini baada ya kuteka nchi ile ya Mauritius kwa kumaliza kidedea katika mashindano ya riadha ya barani Afrika. Heko. Naam, tuendelee mbele ambapo timu ya kinadada ya mpira wa vikapu ya Equity na wale wanaume, timu ya wanaume ya Equity maarufu kama Dumas, yani.